Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni exclusive interview na mfanyabiashara anaitwa Sharobaro wa Insta. Of course jamaa anafanya vizuri katika upande wake wa biashara za nguo, viatu na vitu vingine kama hivyo. Na katika story ya leo bana, as you know, story ambayo ina trend sasa hivi ni story ya KIZZ DANIEL kushikiliwa na jeshi la polisi, lakini kikubwa zaidi ambacho kilipelekea kushikiliwa ilikuwa ni swala zima la kutotokea kwenye show ambayo alipaswa kufanya usiku wa kuamkia tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 pale Next Door Arena, au sio? So moja kati ya watu ambao walikuwa wanahusika kwenye hilo alikuwa ni Sharobaro wa Instagram, ambaye yeye alitoa nguo zake hapa kumpelekea KIZZ DANIEL ambaye alidai kwamba amesahau nguo zake pamoja na cheni nchini Kenya. Ilikuwa ni Kenya, right?
Yes, okay.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Uko fresh?
Full mwanangu.
Hongera sana, umekuwa unafanya poa sana kwenye biashara yako ya kuuza nguo na nini na nini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na shukrani sana kwa wateja zangu wote ambao wanazidi kunisupport na wasanii mbalimbali.
Okay.
Yes.
Hivi ushakuambia unafanana na Marioo eh?
Ipo hiyo, naambiwa sana, nakutana sana viwanja na watu wanifananisha.
Ipo hiyo.
Yes, nahisi ndo maisha.
Marioo mwenyewe ukikutana naye labda ni washikaji au
Sio nishaikutana naye Marioo ametokea kwenye hili duka.
oh,
Katokea kwenye hili duka. Yaani kipaji chake, yani nyimbo ya kwanza mpaka nafika sehemu fulani mimi nimechangia sana mpaka yani sio nikwambia.
kwa kama bosi yani.
Sio nikwambiaje.
Sponsor fulani.
Yaani ukiachana on sponsor ni mtu ambaye ametokea hapa. Yaani dako gumu ile mavazi unaona nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne katokea hapa. Ni mtu ambaye ametokea. Uje muulize nafikiri. Hii tusiongelee sana Marioo, nafikiri uje umuulize atakupa jibu sahihi.
Okay, na pengine kufanana kwenu ndio kulipelekea kuwa washikaji mpaka kupushiana kama hivyo.
Yaani ukiachana na kufanana, nadhani mimi ni mtu ambaye nimempa sana mafanikio kwenye maisha yake, pia na mchango mkubwa kwenye maisha yake. Ndio maana nakwambia ukitaka kujua vitu vingi kuhusu swala hilo, mtafute siku akati labda unafanya interview yoyote, unaweza ukamchomekea ukamuuliza mimi ni nani kwake. Yes.
Mpaka sasa hivi mko fresh, maana wengine wakishapata mafanikio wanasahau bwana nyuma.
Mimi sijai kukutana na Marioo, tuna takriban miaka 2 sasa hivi.
Miaka miwili na ametokea hapa.
Yes.
Mnawasiliana lakini?
Hatuwasiliani.
Ah, Sharo. Mbona sasa unatupa picha nyingine? Kama ametokea hapa, video zake zote kubwa za mwanzoni ambazo ameanza nazo zimetoka hapa kila kitu, alafu niambie leo hamuwasiliani. Pengine mlitofautiana sehemu.
Mimi naweza nikakwambia mimi ni mfanyabiashara bro, lakini nimekwambia ukitaka kupata picha kamili mtafute mwenyewe siku muulize kuhusu mimi au kumuulize kwa nini hatuwasiliani. So nafikiri anaweza akakupa jibu ambalo liko sahihi vizuri.
Wewe kwa upande wako
Kwa upande wangu mimi siwezi kukupa jibu yote kwa sababu mimi kila siku nakutana na Aba, tunawasiliana. Unajua Aba mimi namvalisha sana kila siku, yani show zote unaona anafanya movement nini. Kwa hiyo kuhusu Marioo nafikiri muulize, hata Aba ukimuuliza atakupa jibu sahihi au yeye mwenyewe Marioo atakupa jibu sahihi.
kuna shida hapa, sio bure.
Hamna tatizo.
Shida ipo, hamna. Yaani mtu atoke hapa nyumbani miaka miwili hata kuwasiliana, hata simu, okay fine, mko busy, hata simu msipigiane.
Kawaida tunajua.
Upo karibu na Aba, umeshindwa kukutana na Marioo kweli mdogo wako ambaye umetoka naye hapa sehemu moja.
Alafu sio ubize tu, nikwambie kitu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye natoka sana kwenye matamasha, navalisha wasanii mbalimbali. Naweza nikakwambia kitu kimoja, tunakutana ma supermarket mawapi, lakini waga kila mtu anapita nchi yake. Tunakutana sana, tunakutana sana ni.
Amuongei. Mnasalimiana?
Hapana, pia kusalimia.
Ah. Jibu tayari tuko naye.
Hamna, kawaida tunajua ndio maisha.
Shida ilikuwa nini?
Hamna shida yoyote, mimi sijui chochote ambacho kinaendelea hapo katikati, sijui ni kitu gani. Sasa mimi sielewi. Kuna watu nasikiaga wanasema sijui star na nini na nini, kwa hiyo waga sielewi. Mimi sasa
Nadhani kwamba ustaa umemshika pabaya Marioo mpaka amejisahau kiasi kama hicho, anasahau alipotoka.
sidhani, sijui, yani sielewi chochote. Unajua kama kuna mauzauza hapa katikati ambayo yametokea ambao mimi sielewi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukitaka kujua vizuri kuhusu mimi na Marioo, muulize mwenyewe. Siku
Maana hata meneja aliyemtoa D Fighter naye hayuko naye poa.
muulize sasa D Fighter. D Fighter najua. D Fighter katulea wote wawili. D Fighter mimi namjua vizuri sana. Sana, ni tofauti hata unavyomjua.
Kwa hiyo pengine wewe na D Fighter ni wahanga wa Marioo.
Tumekaa mimi, Marioo, D Fighter, ghetto moja, nyumba moja, tumelala pamoja, tumepambana kwenye shida. Yaani nikikwambia shida, ni si unaelewa shida bro.
Alafu mmefika kwenye raha mmeachana.
Ndo maisha, lakini mimi ninavyojua ndo maisha. Sijui yeye ana mfumo gani kwenye maisha yake au yeye alikuwa na plani gani kwenye matumizi ya kwetu sisi, ni kututumia sisi. Kwa mimi sijui, yani kuhusu vitu hivyo is up to you. Ndio maana nakwambia ukitaka jibu kamili Mtafute mwenyewe. Unajua mimi naweza nikafanya saizi interview, mimi na Marioo tumezidiana vitu viwili. Mimi na mashabiki zangu, yeye na mashabiki zake, yeye ni star, mimi ni brand. Unaelewa sijui? Kwa sababu ustar wake yeye anapata na mashabiki, anapata ustar kupitia media. Sisi tunahangaika ustar wetu kutafuta chaka tu chaka, unaelewa? Mimi mpaka nafahamika leo kwa mfanyabiashara mkubwa. Mimi nimetumia nguvu nyingi, huwezi kunifananisha na mtu kama Marioo. Marioo yeye ni star, lakini anapushiwa na media, anapushiwa na vyombo mbalimbali ambavyo viko kwenye social, ni dakika sifuri kubadilika. Kwa mimi sasa naweza nikamwata Marioo kwa kitu chochote, nikaongea chochote kuhusu maisha ambayo tumetokea, labda na shabiki yake kazaliwa jana. Mimi anijui Sharobaro wa Instagram kama nimeaswa na Marioo, nimetaabika na Marioo au tumehangaika kwenye 2 3 4 5. Kwa hiyo nikianza kuongea kuhusu Marioo chochote, ndakuja kuonekana mimi baadaye mnafiki, mchonganishi, simpendi na roho mbaya.
Kwa hiyo una
Nimekwambia Marioo ni mshikaji wangu, ni mwana, sijawahi kumrushia neno lolote baya kwenye mitandao ya kijamii, na nakutana na hizo vitu sana. Kila ninapotoka nikienda sehemu yote ya matamasha, watu wanaita Marioo wengine. Baadhi ya watu wananiombaga picha usiku, jua mimi navaa sana bro. Mimi nimemfundisha Marioo kuvaa nguo. Kwa mimi nikitoka sehemu sitokagi kinyonge, naweza nikavaa chini mpaka juu milioni 2, milioni 3. Yaani kwenye unyonge huo mimi sinaga. Kwa hiyo nikitoka watu wengi waga wananifananisha na Marioo. Nakutana na mdada aniomba picha, Marioo naomba picha. Najua nikimzingua, kwa sababu kuna siku nishe kujaribu, siku moja nilienda kwenye tamasha tu kubwa, nilikuwa nimesafiri. Nimesafiri tu nje ya nchi, nikafika nikakutana na demu ananikumbatia. Alivyonikumbatia, Marioo, nini, naomba picha, nikamkataa, nikamwambia mimi sio Marioo. Alijisikia vibaya, alilia machozi, yani hakuamini. Kwa hiyo nikaona hapa sasa ndakwenda mharibia nini mwanangu. Okay, nikikutana na mtu Marioo naomba picha, naomba picha, naomba picha, napiga naye. Kumwekea tu mazingira sawa mwanangu basi. Ila issue hizo mimi nakutana nazo sana, kwa sababu mimi kwenye swala la kuvaa ni hatari. Na ukinikuta usiku unajua kabisa Marioo huyu hapa mtupu, kwa sababu tumeishi pamoja, tumefanana, ni mwanangu.
na hivi mmefanana.
Kwa hiyo naonaga hana habari. Kwa hiyo nikikutana na mtu picha tunapiga, lakini kuhusu maisha nimekwambia sijaonana naye muda mrefu kuhusu kuonana, kuongea ongea, tunakutana kwenye supermarket, kila mtu anakula kona yake, unakutana kwenye maparking, kila mtu anakula kona yake. Ndio maisha. Yes.
Sawa bwana Sharobaro. Yaani kuache na hilo la kwako na Marioo, mnajuana nyinyi ni ndugu bwana.
Yes, yeah, hilo liache. Ukikutana naye muulize.
Juzi hapa bana, kuna issue ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na KIZZ DANIEL kukataa kupanda jukwaani kwenda kutumbuiza kwenye show yake pale Next Door Arena. Sawa. Na kati ya sababu ambazo zilitajwa zilikuwa ni kwamba issue nzima ilikuwa ni nguo, alisahau begi lake la nguo Kenya pamoja na cheni zake. Na wewe ikasemekana kwamba ndiye ambaye ulitafutwa kwenda kuhakikisha kwamba anapata vitu vya kuvaa vizuri na akapendeza. Hebu tuambie kidogo kuhusiana na hiko situation ilikuwaje mpaka KIZZ DANIEL bado akagoma pia kupanda. Aliona nini kwenye product zako pia?
Cha kwanza, KIZZ DANIEL hakugoma kuvaa nguo. Hakugoma kuchukua nguo. Nguo zangu mimi alichukua. Ujue watu wamekuja kuitrendisha kwamba KIZZ DANIEL sio akataa nguo za Bongo. Akukataa nguo. Mimi nilivyokuja kujua, sisi tulikuja kujua mwishoni kwamba sababu sio nguo. Mimi nilipigiwa simu Jumapili, ilikuwa nishafunga ofisi zangu zote Sinza nimefunga, Magomeni nimefunga, niko na meneja yangu wa ofisini, nimepigiwa simu Jumapili bana, alinipigia msanii mkubwa tu wa Tanzania hapa, mkubwa kabisa. Akanipigia, Sharo inakuwaje? Nikamwambia poa, vipi bro? Akaniambia bwana, samani Sharobaro bwana, ndugu yangu popote ulipo. Nikamwambia mimi niko, akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko njiani naelekea kwenye show ya KIZZ DANIEL, nikaangalie show. Tumenunua meza na wanangu pale, tulinunua meza ya milioni 5. Umeelewa, na wanangu. Kwa wanangu walikuwa washatangulia, mimi nimechelewa kutoka ofisini ndo na nishavaa ndo naelekea njiani. Nimefika pale Morocco Airtel ndo simu, Morocco Airtel simu ndo imeita kuhusu kupeleka nguo wapi kwa KIZZ DANIEL.
Na huyo msanii mkubwa inasemekana kwamba ni Harmonize, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo alienda kumtoa jana. Kupitia jina tayari ashajulikana msanii mkubwa gani ambaye alikuwa karibu na KIZZ DANIEL. Imeshafahamika bwana kwenye mitandao.
Sasa wao kama walienda kumtoa Harmonize, sio alienda, mimi sijui. Yaani mimi nimekwambia nilipigiwa simu na msanii mkubwa, mimi hakunipigia Harmonize wala nani, lakini nilipigiwa simu na msanii mkubwa mwenye sifa kubwa sana hapa Tanzania na ambaye amechangia sana mziki kuenda viral sana. Kwa hiyo alivyonipigia akaniambia, na kuomba kwa heshima yangu mimi, kwa sababu unavalisha watu wangu, huyo msanii ana lebo. Akaambia unavalisha watu wangu hivi, na kuomba kwa mimi ninavyokuamini, naomba ugeuze gari mpelekee KIZZ DANIEL nguo, beba nguo zako unyama unyama unaojua wewe, mpelekee Sharo, mimi nakuamini, nimekupitisha. Nikamwambia poa kwa heshima yako, nikamwambia poa na heshima ya KIZZ DANIEL ni mtu ambaye amehit sana duniani. Huwezi kukataa ukipata fursa kama hiyo, hata kama ulikuwa unaenda kwenye show inabidi ucancel. Alafu pia nikaambiwaje bana, Huko huko ukishapeleka nguo, ukishalipwa pale, mnaondoka wote msafara, kwa mtaingia wote huko huko moja kwa moja kwenye show. Licha ya mimi pia nilikuwa nishalipia. Kwa nikaona poa, ngoja nifanye hiyo kazi. Nikampigia meneja wangu wa Sinza, nikampigia meneja wangu wa Magomeni, tukakutana eneo hilo, akachukua pikipiki, tukakutana hapa, tukaingia kufanya shopping. Unajua duka hili ni kubwa sana bro. Nikachukua kwa sababu Alphard yetu ilikuwa imetoka, nikachukua crown yangu nyeusi tukajaza full. Unanielewa full? Umeona maraba kama hizi raba zote ni OG bro. Tukajaza full kila kitu kwenye raba nini, tukajaza kwenye buti, gari lote lika full. Tukafunga safari. Alafu tunavyotaka kufunga safari nikapigiwa tena simu na Mwijaku. Mwijaku akanipigia, Sharobaro, uko wapi mdogo wangu? Nikamwambia niko hivi. Bwana sikize, Kizz Daniel anataka nguo. Tumekupitisha wewe kwa sababu ndo tunakaa na wewe usiku muda wote uko viral nini, na kuomba mdogo wangu kwa heshima, kwa sababu mimi Mwijaku tunaheshimiana sana, ni mtu ambaye anisupport sana, anakuja kunifanyia matangazo bure hapa, achukue hela yoyote kwangu, ni mtu ambaye namheshimu sana. Nikamwambia poa, alipokazia na yeye ndo moja kwa moja nikawahi sasa, nikafika pale Jua Lotana. Kufika Jua Lotana nikafika pale reception, nataka kushusha nguo ziko nyingi. Kwa watu wa reception wakaita zile toroli zao. Zile toroli bro zilifika karibu 8 kuelekea 10. Sasa toroli zile zikifika 8, duka la mtu maduka mawili unafungua ya nguo.
Kama kwa thamani kama shilingi ngapi?
Mimi nilibeba mzigo kama wa milioni 9. Mimi ni yangu apate mzigo kwa sababu nilisikia Kizz Daniel nikajua huyu ni mtu mzito. Huenda na macho mengi ya kuchagua nguo. Kwa mimi nikabeba mzigo wa kutosha na gang yangu, tukafika pale tukashusha mzigo. Kwa tulivyoshusha mzigo nikakutana na mdogo wake Kizz Daniel. Akasema leteni mzigo, tukapeleka juu, tukapeleka juu, tukafika kwenye chumba tukamwaga mzigo wa kutosha. Mdogo wake Kizz Daniel akaanza kuchagua nguo, akachagua nguo, akachukua ya Force nyeupe, akachukua jeans nyeusi pea mbili, akachukua t-shirt white plain, akachukua kikoti kimoja kikopo kikali cha Louis Vuitton, akaenda nacho chumbani kwa Kizz Daniel. Mimi Kizz Daniel sikuonana naye hapo. Akachukua vile vitu akavipeleka. Alipopeleka afu akarudi tena. Akachagua Jordan moja ilikuwa ya kuwakawaka kali, tukapeleka na Jordan kama hii hapa nyeusi. Kwa hiyo tulivyofika pale akavichukua vile vitu akampelekea wapi? Chumbani. Chumba ambacho yupo Kizz Daniel ni cha VIP. Huwezi kuingia kule. Kwa hiyo alikuwa amejifungia ndani. Kwa alipopeleka yule mdogo wake ndo ana uwezo wa kuingia. Alipopeleka kule vitu havikurudi. Tukakalculate pale, akasemaje mdogo wa Kizz Daniel? Bro, vitu hivi fresh vimepita. Kwa hiyo subiri avae, alafu shuka tunaenda kwenye show, tukutane reception pale ili tukulipe tumalizane, umeelewa? Sisi tukashuka reception tukakaa pale. Kwa hiyo tulivyokaa pale reception na timu yangu na nguo zangu ambazo zimechaguliwa zingine zimebaki fresh. Na tukaambiwa pale Zisi amemchagulia mdogo wake, anaweza akashuka na yeye akachagua mwenyewe pia zingine akaongezea. Kwa hiyo tukakaa pale reception tusubiri tusubiri, saa 6 hiyo, saa 6:30, saa 7 imefika, saa 8 sasa mbona mimi watu wananisubiri kule kwenye nini? Kwa sababu mimi nipo kwenye meza pia watu wananipigia simu. Mbona masaa mengi umekaa? Nikamwambia namsubiri mwamba ashuke, labda weza anajikokikoki, unajua mambo ya show haya yanahitajika ujiandae sana. Sasa imefika saa 8, saa 9 mimi ikabidi nimtume mtu ambaye anahusika na ile hotelini pale. Nikamwambia nenda kwenye chumba cha Kizz Daniel kwa sababu unahusika, ukienda kugonga kama mhudumu pale watakuelewa. Akagonga pale, vipi kuna watu wanasubiri nguo nini? Mwacheni subiri, mwacheni subiri kwanza, subiri. Imeenda sasa imefika saa 10 mwanangu. Ola hatuelewi kitu. Nakutana na mdogo wa Kizz Daniel, bro vipi mbona hatuelewi mpaka sasa hivi muda unazidi kwenda? Akaanza kupigiwa simu za show. Wanatumwa watu wanatoka next door kule wanakuja huku. Vipi show hivi watu wa performance watoto wameshamaliza, simu msanii wa mwisho alikuwa Mario amesha perform, bado wewe tu hivi na hivi hivi na hivi. Hapo anaambiwa mdogo wake na meneja. Meneja kama amechanganyikiwa elewi. Kumbe Kizz Daniel kajifungia ndani hataki kutoka nje. Kwa hapo shida sio, ndio tukaja kugundua pale. Cha kwanza alikuwa analalamika nguo nguo nguo. Sasa nikamwambiaje jamani, kama mtu tatizo ni nguo, mbona mimi nguo zangu zipo kule ndani mpaka sasa sijapewa chochote? Na nimeomba basi kama nguo hajazipenda nirudishiwe nguo zangu. Akawa anagoma kutoa nini? Kutoa nguo. Kwa chanzo hapo inaonekana sio shida nini? Shida sio nguo. Kama kuna shida na shida ni ya nguo, turudisheni basi nguo zetu. Tumekaa kaa pale kidogo, haieleweki eleweki, yani tafalani, yani vitu havieleweki. Sasa kila mtu akaanza kuchoka. Imefika saa 11. Kizz Daniel hataki kutoka ndani na mimi nguo zangu zipo humo ndani. Watu wana force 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 kimya, manager tumemforce force kimya. Sasa ikabidi aje jamaa wa show mwenyewe, Sniper Montana yule akatoka kule sasa Sasa tushamaliza performance, watu wamsubiri nani? Kizz Daniel. Kabidi aje aliyompa hela, saletea hela yule show sniper amekuja pale kaka reception nini kama kavurugo jamaa, unajua ameshatia hela nyingi, watu kule mashabiki unajua wanasubiri Kizz Daniel, watu wanapiga kelele Kizz Daniel, Kizz Daniel. Sisi tunaona maclip tunaona, tunaangalia kwenye page za nini za kwenye social network, tunaangalia nini. Kwa hiyo imefika saa 10 jamaa hajatoka, ndo alivyokuja yule sasa sniper mwenyewe aliyetia hela nyingi kwa Kizz Daniel, aliyemleta yule, si ndo ana access kubwa ambayo anaweza akafanya lolote kwa nani, kwa Kizz. Akaongea na meneja yake, meneja nikaona wanafukiana na meneja pale kama wanapandishana. Kwa hiyo jamaa alichoka. Akasikia kule next door zimeanza vurugu. Alivyosikia next door zimeanza vurugu, jamaa kwa akapandisha kama asila, kwa akamforce yule mdogo wa Kizz Daniel, twende kunifungulie nikongera. Hii watu tunafika kule saa 10 mpaka pale wamezozana zozana, imefika saa 10:40. Uko sasa kushapasuliwa, kushavunjwa vunjwa next door. Saa 10:40 na 11 kama dakika 40, saa 10:40 imeenda imeenda imeenda, wanazozana, ikafika saa 11. 11 bado wanazozana. Kizz Daniel fungua mlango hataki, fungua mlango hataki, wanaenda kwenye vyumba vyake huko. Sisi tuko reception, kuna bouncer alikuwa pale wamemsubiri Kizz Daniel airport saa 4 mpaka saa 6 usiku. Kizz Daniel anapiga chenga tu, yani jamaa anaambiwa anapiga chenga hivi na hivi. Kwa hiyo nahisi hata begi mimi ninavyojua mpaka sasa nilivyokuja kusoma historia ya yule mwana, nahisi hata begi aliongopa kulida kusema amelisahau huko. Mimi yani nikaja nilivyosoma historia yake, amezingua su Marekani, kazingua wapi, kazingua wapi. Nikaja kujua jamaa yeye ndo mizinguo, sio shida nguo, sio shida chochote. Kwa hiyo nimekaa pale saa 11:20 jamaa amevurugwa, sasa ikabidi ya force kwenda kwenye chumba, akawaambia, nikawatolea, akaita askari. Askari walikuja usiku wakakaa nje. Kwa hiyo manager yule alivyoona askari na nini, tajiri ambaye alimleta Kizz Daniel ndo akaambiwa aingie. Akaenda suna askari kule juu kwa Kizz Daniel, huku na huku, huku na huku. Mdogo wa Kizz Daniel sio, wakachukua ile key ambayo inaweza ikafungua mlango bila hata yeye kufungua. Ukafunguka mlango, akaingia mule tajiri, akamkuta Kizz Daniel siweti kama hali yake sio nzuri, anaumwa tumbo. Sio unanielewa? Kwa sababu jamaa aliingia sikishari, akamforce kumtoa kwa sababu kule tayari ishatokea injury, jamaa amewekeza hela nyingi za kutosha. Alafu mimi ninavyosikia za chini chini hamna hamna, walimpa karibu milioni 200. Sasa milioni 200 sio mchezo. Kuna mashabiki pale wamepoteza muda wao, wamenunua mameza milioni 20, meza zilikuwa milioni 20, milioni 15. Kwa jamaa alivyoingia kwa speed, kaingia mule. So yetu tumepandisha zile lift, tumsikizie bosi yeye. Tuone mwafaka kwa sababu tajiri yeye ndio yuko kipaumbele. Sisi tuna hela zetu ndogo ndogo, tusisumbue sana, ngoja tusikizie. Tajiri ameingia kwenye chumba, katoka, tunamwona anatoka anatabasamu huko anasitikika. Naambia bosi, vipi mbona uliingia kama umevimba lakini umetoka unatabasamu? Akaniambia nisikizeni wadogo zangu. Tumeingia huyu jamaa tumemkuta anaumwa tumbo vibaya mno. Anaumwa tumbo eh. Sasa kwa nini hakusema watu wamwaishe hospitali? Sasa sisi ndo hatujui nini chanzo. Kwa mdoto anasema nguo nguo, kumbe shida sio nguo. Jamaa ndo anatuambia sisi. Kumbe anaumwa nini? Tumbo. Sasa tumbo linamuuma, hali yake sio nzuri, sio tumbo, sio kazofika, sio nini. Kwa anaumia, anasikia tumbo anagaragara, kwa kabidi wakashindwa cha kumfanya. Sasa anaumwa mtu akiwa huo mnyoko unaumwa tumbo, si unajua? Mtu akija kwako kishale kukuta hali yako sio nzuri, lazima kuache. Ananywea. Kwa ndo mwisho wa siku ikawa hivyo, shida sio nguo, shida ilikuwa ni yeye mwenyewe kutokutoa taarifa mapema kama ni mgonjwa au kusema mapema kama shida sio nguo. Nguo ashazipata na shida ingekuwa nguo tungerudishiwa nguo zetu. Sisi nguo zetu tuligoma kurudishiwa.
Zile nguo zina thamani kama shilingi ngapi?
Nguo zina thamani kwa sababu mimi nguo moja ambayo nilikuwa nimempangia Kizz Daniel, kwa mfano koti. Koti zangu mimi dukani nauzaga laki, ila nikishafanya delivery kama vile naziuza 150,000. Kwa sababu tayari nakuwa niko expensive tofauti na ofisini kwangu. Kwa hiyo nilibeba vitu tofauti tofauti ambavyo ni vya bei, nilikadiria bwana huu mzigo nikiupeleka mwamba mwenyewe akubali, kwa sababu wale wananunuaga vitu vyao kwa dola. Kwa hiyo nikajua hata nguo moja nikimwambia hii t-shirt labda dola 40 au 45, dola 20 au 30, sikosi hela. Kwa hiyo nikapeleka vitu vingi vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa tatizo sio nguo, tatizo ni yeye kuumwa.
Sawa, yaani vitu ambavyo amevichukua yeye na vikukurudishia wewe vina thamani ya shilingi ngapi?
Sasa mimi siwezi kutaja thamani kwa sababu mimi vitu vyangu wakati vinachukuliwa vilikuwa ni vingi sana, watu wanachagua chagua ovyo ovyo, kwa sababu
Kwa hiyo ni zaidi hata ya milioni 2.
Siwezi kutaja ni shilingi ngapi, ila ni hela ilikuwa nzuri na ni nyingi. Kwa sababu bro, mpaka nimeenda Jolotana ni kwamba mimi mpaka nimeitwa wanauza nguo wangapi? Kwa kwamba hata nguo zangu mimi zingekuwa fake, hata msanii mkubwa asingenipigia simu huyo, kwa sababu mimi navalishaga lebo kibao hapa Tanzania, navalisha na bila matatizo. Alikuja Jay-Wiz, Jay-Wiz si Nigeria yule. Nimemvalisha mimi, nimepigiwa simu na Traveler yule director, nimeenda nimempelekea Jay-Wiz vitu kavipitisha, kanilipa dola fresh. Alikuja nani ya Black Diamond. Black Diamond wamehit na nyimbo yao ile imehit sana. Wamefika hapo kwa Midimpos, Midimpos kumbe wameona page yangu wakamwambia Midimpos nataka kwenda kwenye ile duka la udogo. Midimpos kawaleta hapo, wamefanya shopping, wamenunua laba na South, unajua wanavyozijua laba. Ukiongelea South unaongelea duniani. Wanajua laba, amenunua malaba, amenunua kila kitu. Haya wakaja hawa nini ama Mapala Jazz wamefanya nyimbo na Diamond, wamekuja kuchukua vitu hapa.
Kwa hiyo haujafungua labda kesi kwa upande wako kama vile management ilivyofanya kutaka pesa yao warudishe, kwa sababu wewe kuna pesa yako pale umeitoa kwenye nguo.
Unanielewa? Yaani ukiachana na pesa pia hata muda.
Hujafungua sasa kesi?
Mimi nimeanza saa 6 nimekaa hapa mpaka saa 12, mimi tayari umenipotezea muda.
Haujafungua kesi?
Kesi mimi siwezi kuifungua kwa sababu gani? Mimi na watu wangu ambao wapo wanasheria wanasimamiaga ofisi zangu. Wao ndio wakasema watadili naye, sio watamtafuta, atajua nao. Sababu tuna namba ya meneja wake. Sisi ndio tutadili naye meneja wake, tutamtafuta, atulipe fidia zetu kutupotezea muda, vitu baadhi ambavyo labda vilibaki pale vichache vichache. Ndio hivyo kwa licha ya hivyo, yani ukiachana na hivyo, sisi hatuna njaa. Sisi kwenye ofisi yetu hatuna njaa. Hivyo vitu sisi kwetu family life tunaweza tukaviacha, hatuna tatizo lolote, wala muda sisi tulipoteza hatuna shida yoyote, hatuna shida naye wala ni. Sisi tulipeleka pale kwa mapenzi na kwa sababu ni msanii mgeni ili tusione sifa mbaya wa Tanzania. Unanielewa sijui?
Pole sana.
Asante, lakini ndio hivyo, si hatukupeleka pale kwa sababu tuna njaa. Tulipeleka pale msanii aweze kupendeza na tusipate aibu wa Tanzania, kwa sababu msanii anaweza akaja hapa mgeni, Rick Ross ashakujaga, alikuwa anataka plane nyeupe na tulimpatia. Sasa sembuse sembuse hamna kazi ngua, kwa sababu nimekuja kujua
Shusha pumzi kidogo. Naona shusha pumzi kidogo. Sawa, una hasira naye, shusha pumzi kidogo.
pumzi inashuka, lakini nimekuja kujua kitu kimoja, Kizz Daniel yule ana matatizo ya kisaikolojia, akili zake zitakuwa sio nzima. Kwa sababu nimefuatilia leo bro, nilikuwa nafuatilia leo sifa zake. Nimekuja kuona ameharibu nchi karibu 4 tofauti tofauti. Hasa mtu anaharibu nchi 4 tofauti tofauti na ya kwetu ni karibu ni ya 5. Anaharibu nchi 4 tofauti tofauti, unamwona ni mzima huyo. Marekani kashamzingua promoter kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo shida sio nguo, shida ni matatizo yake yule jamaa, mchunguze. Lebo yake ya kwanza amezingua naye nini? Hivyo hivyo tumekuja kufuatilia mambo kama haya, anadanganya kwenye show, mara anaumwa mara nini. Kwa mpaka sasa hizi mimi nilivyoambiwa alikuwa anaumwa, huenda labda reactor kameza labda mavidonge akajifanya kama analisha. Kwa hiyo hayo ni matatizo yake, labda achunguzwe in short. Na kama kuna faini yoyote wampigishe tu faini, kwa sababu anakuwa anatuharibia. Kama mimi anaharibu biashara yangu, watu wanajua mimi nauza vitu fake, watu na nini. Kwa mwisho wa siku nakuja kuona biashara nauza vitu fake. Ningekuwa nauza vitu fake nisingevalisha Nigeria, nisingevalisha tofauti tofauti. Rick Ross amekuja hapa, yule ni duniani kaka. Anataka plane, kaichukua plane dukani kwetu. Sasa wewe utaniambia nini kuhusu Kizz Daniel? Wakina Davido wanakujaga hapa, tunaona mauzui yao sio mabaya, wana respect. Mademu wengi wanakuja kutoka nje ya nchi hapa, tunavalisha mpaka basi. Na nielewa sijui. Kwa hiyo ndio hivyo. Na hisi yule jamaa na matatizo achunguzwe, atakuwa sio mzima.
Basi poa, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Shukrani sana pia, nakubali na appreciate. So watu ambao wanafikiri sisi tunauza vitu fake, hatuuzi vitu fake. Mwenye matatizo ni Kizz Daniel, na kama mtu anataka kujihakikishia amfuatilie vizuri kwenye mitandao ya kijamii atapata jibu. Tatizo la Tanzania kitu kimoja watu wafeli blow chengine ni kushashia ujinga. Sasa wewe mimi eti wanasema Kizz Daniel amekosa nguo Bongo na watu wanafurahia. Kwa nini wamfurahie yule ni nani? Yule nani? Wanamfurahia mtu kama yule? Wasimfurahie. Inatakiwa wao upande wetu sisi kutusupport. Sisi ni vijana wadogo. Leo ukiniata kimisha unauza vitu feki, bado mimi mdogo, duka langu liko barabarani, nalipa kodi kubwa, nalipa mapato. So ukiniata kimi nauza vitu feki na kuwa nakosa moyo wa kuendelea kufanya biashara, wa kupambana. So Watanzania wasipende kupotoshwa kwa sababu mtu eti katoa nyimbo inaitwa Buga nini aje kutusumbua. Why atusumbue? Kwa hiyo Watanzania wasipende kupotoshwa, watusupport Watanzania wenzao tuendelee kusogea mbele. Yes, ndio hivyo.
Haina noma.
Okay bro, shukrani.